Ameondoka na mabegi,
Ndiyo bosi.
kakwambia anakwenda wapi?
Sijafahamu anapoelekea, ila amesema asitafutwe na mtu yoyote, ameenda sehemu salama.
Kwa hiyo akumbuke salama huko kwenye usalama. Kama umeenda kutafuta wanaume akajichanganya hapa na pale, halafu wamwambukize ukimwi, haitatumika hata senti moja kutoka mfukoni kwangu kwa ajili ya matibabu yake. Unaweza kuendelea na kazi zako.
Sawa bosi.
Asante.
Naomi, mbona hivi? Karibu ndani. Karibu, jisikie uko nyumbani, kaa.
Patricia rafiki yangu, yaani baba yangu amegoma kabisa kunielewa. Yaani matokeo yangu yamemvuruga kabisa kupita kiasi.
Ina maana amekufukuza?
Kama unakumbuka niliwahi kuhadithia kwamba nimewahi kuota ndoto anataka kuniua, si unakumbuka?
Yes, nakumbuka.
Sasa kila nikifikiria ile ndoto na jinsi mambo yanavyoenda, naona kwamba ni bora tena nikae naye mbali kwanza kwa muda.
Da. Babako inaelekea alikuwa na matarajio makubwa sana kwako. Sasa umepangaje?
Patricia rafiki yangu, nakuomba sana unipe hifadhi hapa kwako kwa siku mbili tatu. Then baadaye mimi nitajua nini cha kufanya. Please.
Karibu sana rafiki yangu. Pia sidhani kama mume wangu anaweza akakataa. Karibu, tuna room extra, be free. Karibu sana.
Thank you.
Sio, chukua begi lako. Kulima begi lako kichwa nyumbani. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Ondoka na nguo zote pale.
Baby.
I miss you so much.
Oh, come on. Nimekumiss sana wewe.
It's been how long?
Mm. Mm.
Forever.
Mm.
How are you?
Mm.
Unajua nimefurahi sana nimetoka kwenye ile nyumba.
Niambie wewe.
Kwa sababu yani ni misiba, vilio, kila kitu.
Na kwa uzuri wako hujaumbiwa matatizo wewe. Eh? Uko tayari kwa show? Wow.
Nani? Nani? We nani? We nani? Nani bwana, mbona sumbua sumbua bwana? Ah. Kitu mwingine bwana eh. Ah. Juliana. Vipi?
Umekasirika, nipige.
Hapana, afu ujue wewe una masiara sana ujue mtoto.
Ni mimi sikupigwa.
Ah, hebu acha hizo bwana. Karibu ndani.
Hata misingi. Mama mkubwa ameniagiza chumvi.
Ah.
Nikaona nipite tu hapa nikusalimie.
Karibu bwana upigi, weka hata baraka yako kidogo Juliana. Njoo bwana. Nataka baraka yako ndani kwangu. Juliana. Juliana, unaondoka kweli? Mtoto ana masiara sana.
Oh, ndo narudi sasa.
Ndio mzee, habari hapa.
Nzuri, karibu.
Sawa. Kushindaje?
Salama za kazi. Sasa bwana, naomba ushauri wako. Nimfanyie nini Naomi? Amefeli masomo yake. Naambiwa ameondoka hapa nyumbani na wala hakusema anakwenda wapi. Sasa mimi nakosea wapi katika malezi yangu kwake? Wapi nakosea?
Mzee, mimi sioni kama unakosea.
Tatizo liko kwangu au kwake?
Tatizo lipo kwa sababu Naomi kiukweli ana mambo mengi.
Mambo mengi ambayo
Yaani mimi sioni kama ametuliza akili yake, kwa sababu kuna muda hata ukiwa unamfundisha muda mwingi yupo anachezea simu. Nimejitahidi sana, na uzuri tu amekuja pale kufanya field ofisini. Ulipokuwa ukionekana wewe alikuwa anaonekana yupo busy sana, lakini ukiwa huko anafanya kazi kimazoea, kiasi kwamba mimi sioni kama hizi kazi yeye zinamfaa. Maybe tumtafutie jambo lingine afanye.
nadhani kukimbia kwake ndio anasema nikomoa mimi, hata simuelewi.
Mimi naona mzee ungempa muda, unajua inawezekana akajitambua.
Mimi sina muda wa kudili na wapuuzi kama wale. Sina.
Wow, nyumba yako ni nzuri kama wewe ulivyo handsome.
Yaani sipendi kabisa mtu aniite handsome.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu kama mimi ningekuwa ni handsome, mchumba wangu asingeniacha akaenda kutoroshwa huko na kuolewa na mzungu. So hizo story huwa sizipendi.
We ni handsome bwana, mwanamke wako amepoteza bahati bure.
Listen, room iko huko.
Mke wangu, mbona leo unaonekana una furaha sana?
No, ujue mchana kuna clip nilikuwa naangalia vichekesho, so I was just thinking about it.
Sawa.
Mbona umekuja kulala mapema?
Kwa sababu yako. Najua babe. Najua yale ambayo unayopitia kwa sasa. Binafsi inaniumiza sana. Na hata wewe pia najua inakuumiza. Lakini mwisho wa siku naamini ni mipango ya Mungu, kila kitu kitaenda sawa.
Yeah, pole.
Asante. Lakini hata hivyo pia leo ni siku nzuri sana. Naamini nahitaji tu enjoy.
Yani I feel so tired. Nasikia nimechoka, kichwa kinaniuma sana.
Pole, umekunywa dawa?
Yeah, nimekunywa. I just want to get some rest.
Jirani za jioni.
Ah, jirani yangu, hii sio jioni bwana, hii ni asubuhi. Wewe huoni bwana?
Kweli bwana asubuhi.
Eh?
Sasa jirani, ule mkoba wangu ule na ukuaga naenda nao kazini ule.
Eh? Na ufahamu sana.
Unaukumbuka eh? Bwana, hamna mwanamke umemwona nao jirani ule?
Hapana, mimi sijamuona mwanamke yote kupita hapa. Eh.
Jirani sasa hivi hadi wanawake wanavamia bwana.
Oh, pole sana. Nini kimetokea?
Wamevunja. Wizi tu.
Pole sana.
Baadaye bwana.
Ya, kijana wangu, nimefurahishwa sana na utendaji wako wa kazi.
Asante sana mzee.
Nilishakueleza kijana wangu kwamba mbali na kuwa kwamba mimi ni bosi wako, ningependa zaidi uniite baba.
Sawa bosi.
Kwa mfano tukiwa kama hivi tuko wawili, Niite baba. Eh? Unafahamu kabisa kwamba mimi na familia yako tuko karibu sana. Eh? Kwa hiyo usisite kuniita baba.
Sawa baba.
Nataka ukaimu nafasi ya Adrian.
Imekuwaje bosi?
Wewe kiboko.
Eh?
Wewe, wewe kiboko.
Eh.
Yaani huwezi ukaamini. Saizi baba na mwana ni paka na panya. Yaani ingia mlango huku, nitoke mlango huku. Toka mlango huku niingie mlango. Sasa cha ajabu.
Eh.
Yule mtoto sikaondoka pale nyumbani.
We.
Sasa baba, hana hata habari naye. Aulizi hata kidogo.
Nilikwambia mimi sina dawa ndogo, sina dawa mbovu. Nilikwambia Ana binti Mwilole.
Na mimi sina kazi mbovu. Kifanya vizuri, acha nikupongeze, sina mkono mfupi.
We. Asante sana mjukuu wangu, asante sana, umetisha. Asante sana. Na mimi sikuachi hivi hivi. Lamba hiyo, lamba hiyo kiboko. Yaani hiyo kiboko nimekupa kama zawadi.
Niongeze basi.
Utanimalizia dawa yangu bwana.
Bila wewe.
Utanimalizia dawa, inakutosha sana hiyo. Nyingi hiyo, sio ni ndogo.
Umemaliza hapa. Sasa nilikuwa pia naombi.
Adrian ameniomba udhuru kwamba atakuwa na kitu anafuatilia, kwa hiyo leo hatakuwepo kazini. Kwa hiyo wewe leo utafanya kazi kwenye ofisi yake. Ufunguo utaenda ukauchukue pale masijala pale, watakupatia.
Sawa baba.
Nitategemea utafanya kazi nzuri zaidi ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuendelea na kazi, kijana wangu.
Sawa baba.
Asante.
Ninakuomba yule mzee, yani chochote nitakachompelekea au idea yote nitayompa ipite, yani asilete kipingamizi.
Ndio. Yaani usiwe na wasiwasi katika hilo. Mimi na wewe ni rafiki yangu sana, nitamaliza kila kitu. Yaani hapa huwezi kupata dawa isiyokuwezesha. Kila dawa nitakayokupa hapa ni nzuri. Naangalia sana. Hii hapa umeona? Tia mfukoni. Usione kitu kidogo, ni kikubwa hicho. Hiyo ni dawa kubwa sana. Hiyo dawa nilokupa. Yaani hiyo haina udogo. Yaani hapo huyo bosi atakusikiliza sana sana.
Acha masia,
Sana zaidi ya sana.
mimi nakukumbusha tu,
Ndio.
naomba anisikilize.
Yaani hapa nimemaliza kazi. Hapa nimemaliza kazi. Umenielewa? Mizimu, namuomba Juliana. Mizimu, naomba mpumzike kidogo, namuomba Juliana. Namuomba Juliana. Juliana, ingia ndani. Kaniletee mashokolo mashika. Uchukue ya kule mashariki.
Yaani bosi, kama sio kidogo kuwa na mazoezi haya ya karate haya, wale majambazi wangeniua.
Pole sana Mr. John.
Asante sana bosi. Na ndo hivyo wamechukua laptop ya ofisi ile pamoja na simu zangu mbili zote wamebeba.
Sawa. Sasa kuhusu zile dokumenti za ofisi zilizokuwa kwenye laptop itakuwaje?
Yaani bosi, kiukweli mimi mwenyewe inaniuma sana kwa sababu japokuwa ni kama mipango ya Mungu na ni bahati mbaya, lakini naomba uniwie radhi sana kwa sababu Kuna kazi kule naona zitaenda kurudiwa tu kwa sababu hakuna namna ya kwa sababu pia hata zile dokumenti zingine hazikuwa na backup yoyote.
Ni kweli hili jambo litaigharimu sana ofisi. Lakini vipi hali yako wewe, unajionaje? Unaweza kuendelea na majukumu yako?
Aya bosi, naweza kwa sababu mi huwa natumia sana mkono wa kulia. Kwa naamini nitaweza.
Sawa. Mimi nakuombea heri upone, upone haraka. Unaweza kwenda tu kuendelea na majukumu yako.
Asante sana bosi. Asante sana.
Adrian kipenzi. Adrian baby.